Hi guys, hi. How are you guys? Mambo ni aje? Tunaenda kama Pele Pele Maradona, Pele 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 Maradona.
Mambo ni poa. Pele Maradona. Pele, Pele Maradona.
Sawa, karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro, ni pia ndugu yetu mfuatiliaji, mwanafamilia wa The Gossip Table. Tayari tuko ndani ya nyumba, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa vile vitu ambavyo noma sana, noma sana, noma sana.
Yeah.
Mimi hapa ni Sami Baby.
Mm.
Leo na vibe sana, nategemea pia leo umekula nini baada ya kuamka, alafu umevaa nini?
Ah, ah. Apongeze sana director Ali Allen.
Apongezwe sana kwa kweli, amefanya jambo.
Maana yeye amesababisha,
We nilikuwa sielewi, yaani sielewi, unajua sielewi.
lazima usielewe mwanangu.
Nilikuwa sielewi mwanangu. Alafu pia shukrani nyingi sana kwa designer wangu Deo Mpemba leo.
Ka design vizuri.
We amejua kufanya mambo leo. Uko poa lakini?
Yeah, alhamdulillah niko fresh.
Man in black. Wewe. Sema wewe nyeusi zinakupendeza sana bro.
Mnyamwezi au vipi? Ubabe basi.
Ubabe ubaberi. Sawa, yes, sawa.
Wote.
Tuko na kitu ambacho kinaendelea, lakini pia imekuwa ni story ambayo imetrendi mara baada ya ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu ambaye ni mume wake, wote wakiwa ni raia wa Uganda, lakini Zari akiwa anaishi South Africa, kuachana.
Yeah. Mm.
Sasa Zari ndo siku chache nyuma aliweza kutangaza kuhusiana na kuachana na Shakibu na kwamba penzi lao limefika mwisho, atabaki kuwa marafiki, kitu ambacho wengi hawawezi. Yaani hakunaga urafiki wa mtu na ex hata siku moja. Lakini watu ambao wanajitambua na wanaelewa wanaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa baada ya hapo zikapita siku kama chache hivi, Shakibu alifanya interview nakumbuka.
Yeah.
Akazungumza akasema kwamba ndoa yake iko salama, kwamba hawajaachana na Zari.
Mm.
Lakini sasa hivi swala ambayo tuko nayo na ndio inasambaa kwa kasi, Shakibu amegoma kusaini nyaraka za talaka kwa sababu tu anahitaji 50% ya mali za Zari.
Mm. Mm.
We bwana wewe, we bwana wewe.
Pasi kwa pasi. Anataka mgao.
Yaani mimi umenikuta na mali alafu anataka mgao.
Eh.
Lakini kwa upande wa Zari, Zari amegoma.
Yeah.
Amesema mali ambazo Shakibu anazizungumzia ni mali ambazo Zari kazitengeneza hata kabla ya kuwa na mahusiano na Shakibu, yes, kuingia kwenye ndoa na Shakibu.
Kwenye ndoa, for sure.
Kwa hiyo story ndio iko hivyo, mpaka watu wakawa wanasema huyu jamaa itakuwa alichokifuata hapo alifuata hela tu labda.
Ni swala la kisheria, ni swala la bwana, kwa sababu kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ndoa ya kisheria.
Yes, kisheria. Yes, yep.
Unapofunga ndoa za kisheria kwa mwanamke kwa mwanaume, huwa siku zote watu waangalii nani kachuma mali au ni nini, labda hivyo vitu huwa umeviweka private, tofauti sana, umeviweka yani kando kabisa na ndoa.
Yep.
Unajua zile kwamba wakati mnaoana mnafunga ndoa ukasema hapa kuna swala la kisheria, kwa hiyo baadhi ya vitu vyangu vyote labda tumpe mtoto, kwa maana ataandikishwa jina la mtoto.
Yeah. Ndio.
Na ndio maana Shakib ana confidence zote kuja kwenye mitandao ya kijamii, anasema hawezi kusain karatasi za talaka mpaka ahakikishe kwamba kuna mgao hapo 50.
Tena 50%, yani it means kwamba pasu kwa pasu.
Umeona hiyo? Kwa hiyo hiyo ni Zari yeye kashakataa, sema huyu kanikuta mimi na, lakini kuna sheria.
Mali tayari nazo.
Kuna sheria.
Labda tu hatuwezi jua, unajua kuna wakati pia unaambiwa masuala ya watu wawili ambao wameshare chumba kimoja na wameshare mambo mengi kwa pamoja, kuna wakati ukiyaingilia you never know. Ila kwa jinsi ambavyo watu tunamfahamu Zari, kipindi ambacho tumejua Shakibu yuko na Zari, sidhani kama kuna mali ambayo iliweza kuongezeka tukaiona kwamba labda baada ya Shakibu kuwa na Zari kuna nyumba ambayo walijenga pamoja, ama kuna labda kuna biashara nyingine wamefungua pamoja.
Mm. Yeah. Mm.
Hatukusikia sisi kama ambao watu ambao ni mashabiki ama ni wafuatiliaji, si ndio?
Yeah.
Ama pia wapenzi watazamaji, hatukusikia.
Mm. Ndio.
Kitu ambacho amekiainisha Zari ni kuzungumza kwamba mali ambazo Shakibu anazidai ni mali ambazo wamenikuta nazo mimi, na tunafahamu kabisa asilimia kubwa kwamba mali ambazo Zari amekuwa nazo huenda baadhi zilikuwa ni kutoka kwa mume wake marehemu Ivan ambaye ni baba watoto wake watatu, lakini pia Zari kama mwanamke ambaye ana akili sana akaendeleza zile mali na kuongeza utajiri mwingine.
Mm.
Sio na vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo Shakibu yeye anadai kwamba kuna baadhi ya vitu vipo vimetokea, pia kuna jitihada zangu. Kwa hiyo mimi labda pia hata kumshauri mtu kwamba baby, hebu nunua gari jingine, labda pia hata unaweza kudai mali kwamba mimi ile gari nilimshauri alinunue, kwa hivyo nataka 50%.
Mimi nachokiona kwa Shakib ni Ameshindwa sijui zungumzia neno gani zuri ambalo litakuwa lina defense yeye, lakini ameshindwa kuonyesha ule wanaume.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Tumezoea kwa wanawake sana huwa ndo anakuja na hizo tabia kwamba mimi baada ya hii ndoa kuna kitu nadai kwa mwanaume. Umeelewa? Yaani vitu vinakuwa vice versa. Yaani mwanamke huwa ndo anadai, mwanamke ndo anadai kwa mwanaume. Mara nyingi sana huwa ndo tunasikia iko hivyo.
Yes. Yeah. Tumezoea hivyo.
Sasa kwa huyu tunajua kama ulivyozungumza hapo, Zari ni msichana ambaye ni mwanamama ambaye ana mali zake ambazo kila mmoja anajua kwamba Zari ana pesa, ni tajiri mkubwa. Umeelewa? Na Zari naye amethibitisha hilo. Kwa Shakib nadhani ni baadhi ya watu wamemshauri, wewe si mmefunga ndoa? Nadhani kuna ushauri pale. Sababu mwanzo alikataa kama ndoa
Haijavunjika.
umeelewa? Sasa hivi anasema hawezi kusaini mpaka 50 kwa 50.
Alisema ndoa yake iko salama. Apate 50% ya mali.
Maanake unajua kabisa kama kuna ubadilishwaji wa maneno kutoka kwake kwa Shakibu, maana tukutegemea atakuja na hilo swali, tutegemea kwamba ndoa imeisha, atafanya mambo yake.
Yes.
Tunajua kwamba Zari ni tajiri na yeye mwenyewe ni tajiri. Kwa hiyo wanaume, yani sisi wanaume tunashangazwa sana kuona mwanaume mwenzetu anakwenda kudai mali za, tunakumbuka hata Diamond hakumuoa, lakini kuna baadhi nyumba kajengea watoto South Africa, South na nini na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah. Hakumuoa Zari. Yeah, kwa ajili ya watoto sure.
Kwa hiyo tujategemea leti kama angepata mtoto naye na nini, kungekuwa kuna vitu vingeingiliana hapo.
Yeah, kweli.
Lakini sidhani kawaza nini, maana labda swala kweli inawezekana akajitoa kwa muda mrefu, hatuwezi jua. Kwa hiyo ndio maana akaja sasa hivi anadai pasu kwa pasu, na hii ndo raha ya ndoa za kisheria.
Yeah, hiyo ndio raha yake. Kwa hivyo unataka kuniambia Ching kwamba Shakibu ameaibisha wanaume wote, kwamba wanaume hawalilii mali.
Mara nyingi sana
Eti janaume linasema hapo mimi siwezi kusaini talaka, mimi nataka 50% ya mali.
mwanaume anasema vitu kama hivyo. Si umeelewa picha yangu?
Alafu mbaya zaidi mali ambazo unamkuta nazo mwanamke, yani mwanamke mkuta tayari ana mali zake alafu unazidai.
Yeah.
La, kwa upande mwingine hatujui, lakini labda huenda nyuma ya pazia labda kuna alinunua hata kijiko Shakibu. Kwa hiyo kile kijiko alichokinunua anadai 50%.
Matumizi ambayo kayafanya kwa Zari ni haki yake.
Ni majukumu yake kama mwanaume, si ndio?
Labda ingekuwa wameanza pamoja maisha, unajua ile manake, unajua vitu kama hivyo mmeanza
Yes. Yes. Ndio, ndio.
from beginning kwamba mmekuwa pamoja, mmeball pamoja, watoto imefika wakati mmeleta yani talakiana, yani mmekosana, lakini baadaye kweli kuna mmoja hapa anaweza akaja na dai mali na nini, lakini ndoa ambayo sio ya muda mrefu, miaka kadhaa, alafu baadaye pia mwanaume anakuja anadai mali kwa mwanamke, which is huwezi jua katoa nini, huwezi jua, inawezekana alikuwa anaonga vitu vikubwa zaidi.
Yes, yeah.
Sasa inakuwaje hivi, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na sometime moja kujiachia, unaweza kukaa na mwanaume mwenye hela, mwanamke mwenye hela ukajiachia, umeelewa?
Sawa sawa.
Ukajiacha, yani ukaona wewe una hela na kumbe mwenzako ana mipango yake, ana ratiba zake, na labda yuko kwenye mahusiano na wewe kwa muda tu.
Yes. Kumbe kuna maana pia unaambiwa sio kila anakuja ku approach ama kuwa na wewe sio kama ana upendo wa dhati. Kuna mwingine kaja kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hivyo hatuwezi jua Shakibu mwanzoni alikuja kwa ajili ya upendo, labda tamaa zikaja mbele ya safari, ama pia alienda kuoana na Zari kwa sababu tu Zari tayari ana mali na akiamini kwamba tukiachana kwa sababu ni ndoa, unajua ndoa ya Kiislamu hiyo. Kwa hiyo kuna ile haki kwamba lazima mtagawana mali. Ila jamani, hivi kweli mimi nilijuaga tu mwanamke ndo analilia mali.
Hii ndoa ni ya Kiislamu ya kisheria?
Hawa si ni Waislamu hawa, wote Waislamu.
Ni Waislamu, si ndio? Kwa hiyo ndoa ilifungwa Kiislamu kisheria. Maana yake hawa wamekuja kwenye kisheria, ujue hapa.
Kwenye kumbe kwani ndoa ikifungwa Kiislamu kwenye kudai mali?
Kudai, yani ndoa inapofungwa kwenye Uislamu, labda mimi nimeoa, nimeacha, mwanamke ndo anakuwa anachukua kila kitu kwangu. Yani kama tanda, mahari, yani vile vitu vyake ambao mimi nimelipia mahari.
Ah, okay.
Mwanamke ndo anatakiwa achukue. Yani kama mimi nilinunua kabati, kitanda, dresi, nini nini, vitu vyote vya ndani unavyovijua wewe ambavyo mimi nilihusika kukulipia wewe mahari. Vyote mwanamke anatakiwa avichukue, unamwacha na mwanaume empty.
Oh, oh.
Anaanza tena upya. Na hiyo ndo ndoa inapokuwa.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sasa hili swala
Hili la kisheria linakwenda kisheria sheria, mnaenda kwenye mahakama, mnafungishwa ndoa, mnaainisha vitu mliokuwa navyo, si ndio inavyokuwa hivi kwa mwanamke hivi na hivi.
Yeah.
Kwa nyinyi bana, mkija mkiachana kutokana na muda mrefu mnaishi na nini, pasu kwa pasu
Okay, kuna mtu anasema kwamba kuna kitu kinaitwa kadhi, koti, kadhi. Kadhi swaga ni kiongozi wa dini au ni mambo ya kidini pia?
wakazi. Mi nadhani nisende sana watatuelewesha sana watu ambao wanajua masuala hayo, lakini kuna hizo sheria ambazo kuna sijui kazi na nini nini, vipo hivyo vitu, lakini nachokijua mimi kwenye swala la ndoa kwenye dini ya Kiislamu, kwenye sheria inakuwa sana sana sheria huwa mnafunga mahakamani, si ndio?
Yeah. Ndio.
Mnaenda kama mpo wawili, kama ya nani nani Ankotina mtu wake
Na mtu wake ameenda kwa kiongozi wa serikali, kama ni mkuu wa wilaya.
wa serikali, mnakubaliana, kama kuna makubaliano mnakubaliana, ndoa inafungwa.
Kwa hata kuachana kwa machania kule kule.
Kwenye kuachana mnaachana, mnaweza kwenye kusaini, sababu ziko mbili, mkitaka kutalakiana mnatalakiana. Ndio maana hapo Shakibu anasema hawezi kutia saini mpaka apewe mali zake 50%.
50.
Yeah.
Hakuna kitu kibaya kama mtu anakukuta tayari una kitu alafu anakidai hicho kitu. Can you imagine? Yaani mtu anakuja kwako tayari una kitanda.
Yeah.
Kwa sababu tu mlikitumia kitanda kwa pamoja, alafu baada ya kuachana anadai hichi kitanda kiuzwe tugawane pasu kwa pasu. Na hicho kitanda ulikinunua kwa pesa yako wewe. Sometimes ndio vitu kama hivyo kwenye masuala mazima ya ndoa. Unajua mtu ndio ambao mtu kama hauko tayari usiingie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni sehemu nyingine kabisa.
Yeah.
Na unaambiwa kosea vitu vyote, lakini usikosee kuoa ama kuolewa.
Mimi nachokiona ni tamaa na watu ambao wamemzunguka Shakibu, ambaye uko na sijui kwenye sheria, ni tamaa na watu ambao wamemzunguka. Unajua Shakibu amekaa na Zari kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama huwa kuna sitofahamu ya kuachana kwao na kuna sababu kubwa, ilikuwa yeye aweze kurudi tu kuomba msamaha na nini, kama imeshindikana aendelee kufanya prosesi zake, kwa sababu ameishi na watoto wa Zari, wameishi nao vizuri, na tukawa tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii nani Tifa amekuwa anamuishi Mishu Dadi sijui hivi na hivi na vitu vingi, umeelewa?
Tena alikuwa ni rafiki mkubwa.
Alikuwa rafiki yake na nini na nini. Kwa hiyo nadhani kama atajitia doa wakati anapo na kashaweka doa hilo, umeelewa? Wakati anapodai mali, maana ataonekana huyu ni mtu wa aina gani, umeelewa?
Ndio.
Inawezekana katika maisha mtu anakuja katika maisha yako kwa ajili ya hilo jambo tu, na wewe sasa mtu akijipendekeza, unajua sometimes moja bana, watu wakuwa hawafuati mapenzi, wanafuata pesa.
Ndio.
Hiyo inatokea kabisa. Mtu maarufu anaweza akakutana na mtu maarufu wa kike ana pesa, akaona yule kajishobokesha, mimi napiga mali na chuma mali, alafu
Safari.
which is mimi nachukizwa sana na kibenteni au watu ambao wanapenda sana kulelewa au kuishi katika maisha ya mteremko kwa kupitia mwanamke.
Ila kuna watu ndio hivyo sasa, kutafuta hawezi. Na inavyosemekana kwamba Shakibu anadai yuko, yani kesi iko katika mahakama ya Kiislamu inayodili na masuala pia ya ndoa na taraka na kudaiana mirathi. Ndio huko kwa kadhi.
Yeah, let's wait, tusubirie tuone kama taratibu zishafuatwa kwenye swala hilo la sheria.
Yeah.
Basi nadhani tusubirie sasa tuone kwamba watakuja na mjadala gani au watakuja na majibu gani.
Safi kabisa. Je, Zari atakubali?
Yeah.
Atakubali kweli. Uzuri wote ni kabila moja, kwa hiyo wataelewana. Sawa, mtazamaji, tuko tunamaliza hivyo. Story ilikuwa ni kuhusiana na issue nzima ya Zari na Shakibu. Kwa upande mwingine, Shakibu amegoma kudai kusaini taraka kwa madai kwamba eti anahitaji apate 50% ya mali ambazo walikuwa wakizitumia yeye na Zari. Sasa hatujui kama kuna kitu ambacho yeye alikinunua hapo vipi, japo yeye anasema kwamba mali zilizopo ni juhudi zake pia zimeonekana kwenye swala hilo, na swala zima pia liko kwenye mahakama wakidaiana mali hizo. Baada ya hapo sasa ndio apate kusainishana hiyo talaka, lakini kwa upande wa Zari amegoma na amesema hapana kitu kama hicho, usinichezee wewe.
Yeah, so kirahisi rahisi, yani so poa, yani kwa swala mali ona wanatoa na roho.
Yeah. Watu wanatoana roho.
Ana roho ya Rabbi wa Mali alizoacha baba.
Ya Rabbi, Huenda pia ukawa na maoni yako hapo kubwa zaidi, dondosha komenti yako kwenye issue nzima hii hapa ya The Gossip Table, na kama bado hujachagua kuwa mwanafamilia wa 69 Media Pro, ingia kwenye channel ya YouTube, bonyeza alama ya kengele, lakini pia subscribe upate notification zetu zote, una like, una comment na kushare, unakomentisha kinyamwezi zaidi.
Yeah.
Shukrani sana kwa nyinyi ambao mtufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ndugu zangu wale wa live.
Yeah.
Naona mataputapu sana, Charlotte nyingi sana kwa G Dasha, Drive na wengine kibao.
Yeah.
Wazee wa kutaptapu.
Yeah. Tuko live au vipi?
Tuko live, tuko live.
E bana, pia tuko live mjini YouTube, tuko live pia mjini Instagram, tunapatikana kwa jina la 69 Media TZ.
Yeah.
Of course, Team Gossip Table tumekaa hapa.